Mbunge wa viti maalum anayewakilisha jumuiya ya wazazi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Bara, Bahati Kenneth Ndingo, leo ametembelea katika hospitali ya Sinza na kukabidhi vifaa mbalimbali katika wodi ya wazazi mbele ya mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, Mama Beatrice Dominic. Tupate habari kamili.
Naitwa Bahati Kenneth Ndingo. Mimi nishukuru uongozi mzima kuanzia mkurugenzi wetu mama hapo, viongozi wa hospitali, wauguzi na wote ambao mnafanya kazi kubwa na muhimu katika taifa letu. Sisi kama jumuiya ya wazazi, mimi hapa nimekuja kama mwakilishi, ni mbunge sasa, sio mteule wa jumuiya ya wazazi Tanzania Bara, lakini nashirikiana na dada yangu Najma kwa upande wa Zanzibar. Naye alipaswa kuwepo hapa ila leo hajisikii vizuri. Kwa hiyo haya ni majukumu yetu kama jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi sisi, swala la afya liko kwenye kazi zetu, kuangalia afya, watoto, malezi yao na vijana, lakini pia kuangalia elimu. Kwa hiyo hii leo ni sehemu sahihi sana kwa sisi jumuiya ya wazazi, na mimi kama mwakilishi wao lazima nifike hapa, pamoja na kwamba kazi kubwa serikali iliyofanya, lakini tunatakiwa tujue pia, pamoja na kazi kubwa ambayo serikali hii ya awamu ya tano imefanya, bado tujue tuna changamoto gani ili tuweze kuzisemea, lakini pia tuweze kushauriana na wadau mbalimbali katika kutatua hii. Kwa hiyo nipongeze serikali kwa kazi kubwa ambayo inaifanya kwenye sekta ya afya, lakini kwa lengo la kuona wazazi leo sasa, kwa sababu tunaamini mafanikio ya familia yanaanzia kwenye afya ya uzazi. Kwa hiyo na sisi leo tuko hapa kama jumuiya ya wazazi, kuja na uongozi wetu wa jumuiya ya wazazi ya mkoa, tuna mwenyekiti wetu pale kakaangu Frank Kamugisha na uongozi wa wilaya ya Ubungo. Kwa hiyo tutakuja hapa, lakini pamoja na kuja kuangalia changamoto zao, pia tumewaletea zawadi kidogo kama kina mama na watoto. Kwa hiyo nashukuru sana, hongereni sana kwa kazi nzuri. Tuendelee kushirikiana kuchapa kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais ili tuhakikishe matamanio yake na mafanikio ya mambo ya uzazi na afya ya uzazi yanaendelea kuboreshwa. Nashukuru sana, asanteni sana sana.
Mara baada ya kupokea vifaa hivyo, mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo alitoa neno la shukrani kwa mbunge huyo Bahati Kenneth na kumpongeza kwa kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli hasa katika sekta ya afya.
Viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wataalamu, habari za asubuhi. Kwa niaba ya uongozi wa halmashauri nichukue nafasi hii kwanza kukushukuru sana kwa wazo lako jema ambalo umeona ni vema uje utoe asante yako kwa Mwenyezi Mungu kupitia kina mama ambao wako kwenye kiwanda cha kufyatua watoto. Niseme kwamba hapa mbele yako tuna wataalamu wachache, ni vyema ukafahamu hao ambao wako hapa kwa ajili ya kupokea hiki ambacho wametuletea. Mimi naitwa Beatrice Dominic, ni mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, lakini niko na wakuu wa idara pamoja na wataalamu. Mganga mkuu, naomba ujitambulishe.
Peter Nsanya, mganga mkuu manispaa ya Ubungo. Karibu sana.
Leonard Luther Mwamkoa, mganga mfawidhi Sinza Hospitali.
Mheshimiwa Mbunge, tunafarijika sana tunapoona wadau mbalimbali katika halmashauri yetu wakiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, kwa sababu kwa vyovyote vile serikali peke yake haiwezi. Kwa hiyo ninaamini hili unalolifanya ni jambo jema, na kwa kupitia kwako nitoe rai kwa wadau wengine kwa njia moja au nyingine. Sisi hapa Sinza tunapokea chochote kile ambacho mdau yeyote ataona kwamba ni kwa maendeleo ya halmashauri yetu. Ukiangalia nyuma yako kuna jengo tunajenga la ghorofa kwa ajili ya kiwanda, tunapanua huduma kwenye hospitali yetu. Lakini kwa maana ya halmashauri tuna fedha toka serikali kuu milioni 200, lakini halmashauri inaweka pia milioni 200, lakini bado haitoshi. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa yeyote atakayeguswa, tunapokea simenti, kokoto, mchanga ili tuweze kurahisisha utekelezaji wa mradi huu. Baada ya kusema hayo, naomba nikukaribishe sana na karibu sana hapa Sinza. Asante.
Manake tumekuja kwenye sehemu sahihi. Mkurugenzi mama Mbunge mama.
Mama.
Kwa hiyo tumekuja mahala sahihi, na wodi ambayo unaenda kutoa vifaa ni wodi ya mama.
Kina mama.
Sasa kwa kuwa sisi wenyewe tuna maneno yetu ya kisiasa tunaenda kuzungumza baada ya tukio hili, basi nikukaribishe mkurugenzi kwa ajili ya kusema lolote.
Mpe nyingine, mpe nyingine apokee. Subiri nikapange picha bado. Subiri bado nipange picha hapo. Subiri tupange picha. Haya, hamna shida. Ngoja tupange picha. Subiri ngoja tupange picha, ngoja tupange.